Leo nataka niongee na wazazi. Do you know that some of the plastic toys you buy or give to your children contain toxic chemicals? Yes, they do. Kuna three environmental NGOs imefanya study na ikapata 9 out of 11 toys ziko na toxic chemicals. Hizi chemicals ziko linked to diseases such as cancer, breathing problems, liver issues, kidney issues, and several other health problems.
Hiyo size ya toys ndio concern, especially saizi vile kuna hizi snacks zenye zinakuja ziko na reward ndani. Hizo the toys that are in those rewards ndio ni very tiny, na some of them zina detach some parts, so unaweza kuta mtoto mdogo anaweza meza ama unakuta anaikula na hujui ni kama kuna any part yenye imebreak yenye amemeza, so maybe tu hiyo ndo concern.
Na mbona watoto ndo wanaaffectiwa sana? This is because in the process ya kucheza wanakula hizi toys that contain toxic chemicals. Tuliongea na wazazi kadhaa to find out their opinion on this issue.
Kwa majina naitwa Harrison Etemes Luyo. Mi ni mzazi, niko na two boys, 4 years na 10 years. So kuhusu toys za watoto, before sikuwa na idea kabisa, but kuna wakati unapata unanunulia mtoto kwanza hizi za kununua kwa streets, unapata toys zimekaa pale for long ama nini, inaitwa hygiene. So for now huwa na consider hizi za mbao na hizi kama nanunua kwa duka, at least ikuwe packed, isikuwe tu ile yenye iko open kabisa.
Data ina show more than 16,000 chemicals zinatumika kutengeneza plastic products. Out of these, more than 4,200 of these chemicals zina affect health na environment. Globally, more than 400 million tons of plastic is produced every year. 36% of hizi plastics zinatumika kutengeneza paper bags na these tins zenye tunatumianga kulia. 85% nazo huwa zina end up in landfills.
Mi KEBS tu ndo nitalaumu kwa sababu KEBS sisi ndo wanapeana okay kitu kuuzwa, so wanalala kazini, hao ndo wanatuangusha, not only kwa kids, pia sisi tu kwa vyakula zetu. KEBS wanatuangusha kabisa.
KEBS hawafai kuauthorize hizo plastic toys kuwekwa kwa snacks, kwa sababu in as much as wewe mwenyewe unajua they are bad, but unajua sasa peer pressure, watoto ni watoto, atakwambia, "Mum, nibuyie ile yenye niliona nayo nani amenunuliwa," so inabidi unanunua tu sometimes, ama we unakosa kununua but the dad atanunua, ama somebody atakuja kuvisit atamkujia nayo, so hiyo inakuwa challenge kuregulate.
Hizi NGO zina recommend nini? They want the toy producing companies zilabel their products vizuri so that wazazi wajue kama wananunulia watoto wao toxic toys. Ya pili ni wanataka KEBS wakuwe on the lookout so that they can be able to man our.